Haya, asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Mimi nataka niongelee mada ya Raila na mada ya nani na ya William Samoei Ruto.
Order, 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 members.
Mimi nataka niambie Wakenya for free, mwenye mmesimama hapa, supporter wa baba wenye wako hapa, hii kukidnap watu, watoto wa watu, Raila Amolo Odinga na rafiki yake William Samoei Ruto wanajua, kwa sababu ikifika jioni hao watu wanaenda kukaa meza moja, wanakunywa chai wakisema my brother, my brother. Sasa atakuja kutupigia propaganda tajui. Raila Amolo Odinga, kama kiti ya imekushinda, sema urudi hapa Kenya utetee wa Kenya. Na wakati Raila anakuanga hapa, wakati anakuanga opposition leader, Raila Amolo Odinga anateteanga wa Kenya, lakini saa hii Raila Amolo Odinga amepatiwa pesa, hawezi ongea kwa sababu anajua akitetea wa Kenya, Ruto atamwambia mrudishie pesa yake. Ruto atamuuliza unataka kiti AU ama unataka kurudi Bondo. Sasa lazima Raila Amolo Odinga afanye venye William Samoei Ruto anasema. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, kwa sababu Wakenya wakutaki. William Samoei Ruto, wewe ndio umefanya Wakenya wengi hapa wajaenda nyumbani. Hata hao wanaita wanasema sijui Ruto huyu engineer. Yeye ni engineer na kwenda hapa Siaya imemshinda kwenda Siaya. Amekaa hapa. Engineer kuna kitambi na kitambi ina hata pesa. Sijui ni ugonjwa.
Order, order, member, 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 order, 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 members, order, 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 members, order, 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 members, order, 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 members, order, Evans, order, members, Evans, Evans, order, Evans. You are an honorable member of this house.
Engineer ametoka bwana.
When you are debating debate, avoid you attacking your fellow member. If you go that direction, I will cut you short.
Pole. Mimi nataka niambie supporter wa William Samoei Ruto, kama nyinyi ni wanaume, nataka 20 tarehe 1 muende nyumbani. Msikae hapo kwa magunia. Mnapiga hapa midomo na nyumbani imewashinda kuenda. Maisha imewafikisha mwisho. Mimi nataka niwaambie Wakenya, wewe kama unajua bado una support William Samoei Ruto, mtoto wako anaenda kukaa kwa mlango aendi shule, school fees imeshinda kulipa, nyumba ya mtu imekushinda kulipa, umekuja kujikaa hapo kwa gunia kwa sababu William Samoei Ruto amefinya Wakenya. Wakenya wana kazi, alafu unakuja kusupport hapo William Samoei Ruto. Mimi nataka niwaambie William Samoei 2027 unaenda nyumbani mapema, na tuogopi kukuambia unaenda nyumbani na uache kukidnap watoto wa watu. Tuliona Uhuru alikuwa hapa, Uhuru alikuwa anatusiwa na Uhuru hakukuwa na kidnap mtoto wa mtu. Wewe ni nani? Hata hiyo kitu kalie miaka 20, one day one time utaenda Sugoi mapema. Na mimi nataka niwaambie Wakenya, mwenye ana support William Samoei Ruto ni huyo mtu anafaa aende angaliwe kichwa kama ni mzuri, ama aende apatiwe dawa za Mathare ameze, kwa sababu ni mwendazimu, ni mtu hakuenda shule. Hakuna venye Wakenya wanaweza kuwa na wananyongwa, Wakenya wanashikwa, alafu unakuja kusema William Samoei anafanya kazi. Bwana William Samoei Ruto kazi anaweza kukufanyia ni kutenga na kukudanganya na kuenda kuchukua watoto hata aende awashike akiwafinya makende. Hiyo peke yake. Asanteni.
Oh, yeah, 3 minutes, eh?
Thank you. Okay. Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Orieti Bin. Mr. Speaker, mi nataka kuenda kwa mada direct. Ile nataka kuambia Raila Amolo Odinga. Ile mambo ya kitambo eti Raila Amolo Odinga akikupoint kesho utoboi. Hizo ni enzi za kitambo. Sasa hivi tuko kwa new generation. New generation tumekataa mambo ya ufala ufala. Ule mtu mwenye ule kijana mwenye alichora Kasongo mwenye alichora Raila, Uhuru na Ruto kwa sanduku. Yeye pia aliona hiyo ndio kazi yeye mzuri, ako perfect on. Nataka kuambia hao watu watatu. Alichora Raila, Ruto na Uhuru. Hao ndio watu wanasumbua Kenya, Mr. Speaker. Nataka kuambia kifo ni lazima. Hata hao watu wamesimama hapa Mr. Speaker watakufa tu. So William Samoei Ruto ukiwekwa kwa sanduku, hivyo ndio venye utakaa ukikufa. Jua tu mapema. Huyo kijana anafaa kupewa kazi kubwa. Huyo kijana anafaa kupewa kazi kubwa kukuonyesha venye utakaa wakati umekufa. So muachane maneno mingi bwana. Muache kuadapt watu.
Nataka kuambia Raila Amolo Odinga, mimi sitarudi nyuma. Ulishatoka kwa roho yangu wakati uliingia kwa hiyo government mbaya. Unajua vizuri wakati Raila Amolo Odinga hakukuwa ameingia kwa hiyo government, bado hii government ilikuwa na adopt watu. Saa hii bado the same government inafanya hiyo hiyo kitu, the same thing, na Raila Amolo Odinga anakuja nyuma ya tent, ana accuse hiyo government ndio watu fool. You can't fool us ba. Lazima uende AU. Enda AU chap chap. Tunafika 2025 uende AU, anguka anguka, rudi chap chap. Rudi chap chap Kenya, tukwambie mahali utaenda wakati umeanguka AU. Tumeteseka kwa sababu ya huu jamaa. Raila Amolo Odinga, wewe umetuchokesha. So nataka kukwambia hivi. Wanasema ati Raila Amolo Odinga amelia sana. Sasa ile AU atapanguza macho. Ndena unaenda kulia vizuri. Atalia vizuri. Mimi nimekasirika sana bwana. Ingekuwa Raila Amolo Odinga hajaingia kwa hiyo government, baba, mimi ningekupenda, lakini uliingia kwa hii government ina adopt watu, inachinja mtu kama ng'ombe. Na uliona kwa TV mtu msichana amechinjwa vizuri, msichana binadamu, na bado unaleta watu wako kwa hii government. I can't agree with you bwana. Heri tu waseme mimi ni Mnyeri, mimi ni Mkikuyu, na niseme ukweli. Hiyo ni ukweli. So nataka kuambia William Samoei Ruto, Mkenya yote mwenye uko hapa, kama uko na bibi na unataka kuenda kazi ama unataka kuenda wapi, chukua kamba, funga na bibi yako kwa nyumba, ukirudi mfungue. Juu hii Kenya sahii ni mbaya sana, wanaadopt watu. Juu venye unaweza enda kazi, ukirudi bibi yako huwezi mpata. So Mr. Speaker, mimi nimefunga bibi yangu naenda kumtoa saa hii. So Mr. Speaker, nikisummarize nataka kusema hivi, Okiya Omtatah has no hand na huyo kijana mwenye amepotea. Okiya Omtatah has been fighting for Kenyans, a honest politician, a honest leader. So muache kusumbua Okiya Omtatah kwa sababu anaenda hii against the government. Okiya Omtatah alisema anataka kusimama president 2027 na Ruto kuna pressure kwa sababu anaona Okiya Omtatah maybe ni tisho kwake, so anamletea mambo mingi mingi, eti yeye after huyo kijana commit, eti huyo kijana amepotea ndiye anajua. Okiya Omtatah has no hand kwa hao watu wamekuwa adopted. Watu wamekuwa adopted hata sasa wale adopted watu wale wenye walikuwa wamekidnapiwa wakati wakumeet Okiya Omtatah, nani alikuwa amehusika na hiyo kitu?
Adopted.
So Mr. Speaker, hao watu waachane na Okiya Omtatah, apumzike. Okiya Omtatah ni leader, senator mwenye anafanya kazi na wenda tumpigie kura 2027. Asante Mr. Speaker.